Wakati mwingine tunachukulia masuala ya maisha na kifo kama ni mzaha. Hayo ni maneno ya Rais William Ruto akisisitiza kujitolea kwake kwa maendeleo alipozindua mradi wa shilingi bilioni 10 jijini Nairobi unaodaiwa kulenga kusambaza umeme kutumia nishati ya jua kwa zaidi ya Wakenya milioni 1 katika kaunti 14 zilizotengwa kwa muda mrefu. Mradi huo unaofadhiliwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika unalenga kaunti kama Turkana, Garissa na Wajir, maeneo ambayo yamekuwa katika giza kwa muda mrefu. Rais Ruto alikariri mafanikio ya Kenya katika usambazaji wa umeme akisema yameongezeka kutoka asilimia 29 mwaka 2013 hadi asilimia 75 leo.
National grid, solar power offers the most practical, cost-effective and immediate solution. That is why the government of Kenya, in partnership with the World Bank, is implementing the Kenya Off-Grid Solar Access Project, commonly known as KOSAP. In this country, sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed. It is a deliberate statement by the government of Kenya through this administration that no part of Kenya will be left behind.
Commissioned similar mini-grids in islands on Lake Victoria and other parts of the country. These are regions, these are places that would have taken centuries for the national grid.
Wa Nairobi wanaoishi hapa Kosovo, Mugumoini kule Embakasi West, wale wanaoishi Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na sehemu zingine za Nairobi ambazo bado ziko na giza, pia tutawashughulikia.